الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mola wetu Jalla Jalaluhu kwa neema mbalimbali alizotuneemesha nazo tunazozijua na tusizozijua, kadhalika baada ya kumswalia Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuna budi kuregesha shukrani hizi za dhati kwa Mola wetu Jalla Jalaluhu aliyetuwafikia leo tuko mahali hapa patukufu katika wakati huu mtukufu, na kilichotukusanya hapa si kitu kingine ila ni ibada tukufu tuliyofundishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amemuumba mwanadamu na akampa neema nyingi mbalimbali, na miongoni mwa neema ambazo amempa mwanadamu, neema itakayomfanya apate faida au apate hasara, neema itakayomfanya atajwe kwa uzuri au atajwe kwa ubaya, ni neema ya umri. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ametupa umri bila kumwomba. Ni sisi ndugu zangu ambao Mwenyezi Mungu huturuzuku watoto na tukawazika baada ya kutoka matumboni mwa mama zao. Wale watoto wamekosa nini? Mbona sisi tukaishi mpaka tukawazaa wao, wao hata madakika hawakumaliza katika ulimwengu huu.
Kitu gani ambacho tutakifanya? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea kuhusu watu wa motoni siku ya Kiyama. Wako ndani ya moto waadhibiwa. Huyu adhabu yake sampuli hii, huyu adhabu yake sampuli hii. Kila mmoja adhabu imemkamata, imemshika vizuri, mpaka kila mmoja anapiga makelele. Ndivyo Qur'ani inaposema katika sura Fatir aya ya 37, Mwenyezi Mungu asema wa hum yastarihuna fiha, wakiwa katika moto, wale wa motoni watakuwa wapiga mayowe ndani ya moto, wanapiga kelele ndani ya moto, wanasema Rabbana, wanamwambia Mwenyezi Mungu, ee Mola wetu, akhrijna, tutoe, watolewe katika moto. Akhrijna na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal, tutoe tukatende matendo mazuri tofauti na yale tuliotenda mwanzo ulipotupa umri ulimwenguni. Watajibiwa, na filhali wako ndani ya moto, wataulizwa awalam nuammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, ninyi mwataka tuwatoe murudi ulimwenguni eti mutende mengine mazuri tofauti na mulotenda mwanzo? Awalam nuammirkum, nyinyi si tuliwapa umri mumesahau? Awalam nuammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, tuliwapa umri mwenye kukumbuka akumbuka. Mbali na umri, pengine mtasema umri uliotupa ulikuwa mdogo, mimi niliishi miaka 20. Mbali na umri, wajaakumun nadhir, tumeleta na mkofishaji kwa juu, ajawaambie jamanini, umri mliopewa upatilizeni, naye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fadhuqu fama lidhalimina min nasir, kwa kuwa tulishawapa umri tukawaletea na mkofishaji mukashindwa kupatiliza hiyo fursa, fadhuku, tulieni muonje adhabu, mupewe malipo yenu. Fama lidhalimina min nasir, waliodhulumu hawana mwenye kuwanusuru siku hiyo mzito, siku ambayo kila mmoja atakuwa akitafuta wa kumwokoa nani. Ndugu zangu Waislamu, katika kitabu cha Al-Imam Abdullah ibn Alawi al-Haddad alichokiita Sabilul Iddikar wal I'tibar bima yamurru bil insani min ad-duhuri wal a'sar, ameelezea ndani ya kile kitabu kwamba umri wa mwanadamu umegawanyika katika sehemu tano. Sehemu zote tano, sehemu ya pili ndiyo sehemu muhimu. Asema sehemu ya kwanza ya umri wa mwanadamu ambao ulimpitia bila yeye kujua, lakini hendi kuulizwa siku ya Kiyama, umri huu ulipokupitia ulifanya nini? Hendi ulizwa. Asema ni wakati Nabii Adam alayhi salam alipoumbwa, Mwenyezi Mungu akazichukua roho zetu akazitia katika mgongo wa baba yetu Adam alayhi salam. Huu ulikuwa umri wa kwanza ambao umetajwa katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu aliposema wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum. Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu alipotutia katika mgongo wa Nabii Adam alitukusanya katika ulimwengu huo, akatuuliza, mimi si Mola wenu? Sote tukajibu bala, tumeridhika na tumekubali na tumeamini kwamba wewe Allah ndiyo Mola wetu. Umri huu ambao umethubutu katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwazo ni ile hadithu shafaa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam azungumza asema, wa hal akhrajakum min aljannati illa khati'at Migongo yake na sisi hatujui. Nabii Musa alayhi salam katika masiku ahojiana na Nabii Allah Adam, wanaambiana maneno. Katika maneno Nabii Allah Musa aliyomwambia Nabii Adam, amwambia anta alladhi akhrajta an-nasa min aljannati bi khati'atika, wewe ndio ulotoa watu peponi kwa kosa lako ulofanya. Hatufai kulita kosa. Lakini Nabii Musa alayhi salam amwambia Nabii Adam, wewe ndio uliosababisha tukashushwa ulimwenguni, kuthibitisha ya kwamba tulipitiwa na umri sisi, tuko katika mgongo wa baba yetu Adam ndani ya pepo. Alipoteremsha ulimwenguni tukateremka naye. Huu ulikuwa umri wa kwanza ambao umepita ukapita ukapita mpaka leo hii twajiona tuko katika ulimwengu huu, lakini tuko tangu wakati huo wa babetu Adam alayhi salam. Na ndio sote tukizungumza tunasema sisi ni ndugu, mama yetu ni mama Hawa na baba yetu ni Nabii Adam alayhi salam, kwa sababu sote tulitiwa katika mgongo wa baba yetu Adam alayhi salam. Umri wa pili ambao ndio umri wenye maswali, ndio umri tutakaokwenda ulizwa nao na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, ni kuanzia ulipoingizwa katika tumbo la mamako, mamako akakutoa ulimwenguni, ukaishi mpaka utakapokwenda kaburini. Hapa katikati una maswali ya kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, una maswali. Hakuna kwamba utakuja katika ulimwengu ule unwe halafu ufe, ukifufuliwa uambiwe wewe bana ingia peponi. Hakuna kitu hicho. Kutakuwa na maswali mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu umri huu wa pili ambao ndio umri mkubwa unaoangaliwa. Ndugu zangu Waislamu, umeishi miaka mingapi kuanzia ubaleghe mpaka sasa? Mimi kuanzia nibaleghe mpaka sasa nina miaka 30. Umefanya nini? Lau hivi sasa roho yako itatoka, yani umetimiza muda wako, wapelekwa mbele za Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, wenda na nini? Kitu gani ambacho utakishika wenda kumwambia Mwenyezi Mungu? Kuna watu uliwapa miaka 7 tu, kuna watu uliopatia miaka 10, mimi ulinipatia miaka 70. Kitu gani ambacho umekishika wenda kumwambia Mwenyezi Mungu, miaka 70 ulionipatia, haya ndio niloyafanya, ni kitu gani? Ikiwa hakiko, lazima kiandaliwe kabla wakati haujamalizika, na ikiwa kiko, kizidi kuboreshwa ili kiendelee kupendeza na kupendekeza mbele ya Mola wetu Jalla Jalaluhu. Umri huu ndugu zangu Waislamu ndio umri ambao Qur'ani unaozungumzia. Nenda katika sura Yasin, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu asema, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Iangalie vizuri hii aya, utaiona ni nzito ndugu zangu, ni nzito. Mwenyezi Mungu asema inna nahnu nuhyil mauta, sisi ndio tutakaofufua wafu. Kwa hiyo utakapoingia barzakh, utakapoingia kaburini, Mwenyezi Mungu atakufufua. Hakuna namna ya kulikimbia hilo. Yule bwana mmoja amekuja kwa Sayyidina Al-Hasan alayhi salam, amekuja amwambia mtoto wa Sayyidina Ali, amwambia mimi nimekuja kwako kukuelezea kwamba mimi nimeumbwa na maumbile ya kupenda kufanya madhambi, yani mimi sipitwi na dhambi. Nimekuja kwako unipe mawaidha tu, ukifanya fanya kidogo, usifanye sana, lakini sio mawaidha ya kuwa niache, kwa sababu haiwezekani kuacha, siachi. Nipe nasaha tu, ushauri kwamba basi angalau kwa siku fanya mara moja, waweza pumzika siku mbili, sio kwamba niache. Sayyidina Al-Hasan akamwambia si tatizo kama wapenda kufanya madhambi, lakini nitakupa masharti, ukiweza Amwambia niko tayari, nipe masharti yako. Sayyidina Al-Hasan amwambia sharti langu la kwanza, ukitaka kufanya maasi ondoka katika ardhi hii ya Mungu, nenda katika mahali ambapo Mungu siye mtawala. Tafuta mahali ambapo si pa Mungu, alafu sema hapa sasa nitafanya maasi. Bwana akanyamaza, akafikiria, amwambia Sayyiduna Al-Hasan, hilo haliwezekani, ardhi nzima ya Mwenyezi Mungu, nitakwenda wapi niseme hapa mpangu ama hapa mpa mwingine? Mungu hayumo hapa, hakuna, kote ni kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Kwa hiyo haiwezekani hili la kwanza. Akamwambia la kwanza limekushinda. Kumbe kila mahali unapofanya maasi ni umiliki na ni utawala wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Akamwambia sharti la pili. Sharti la pili, siku atakapokuja malakul maut kukutoa roho, mwambie staki, huwezi kunitoa roho, huna nguvu juu yangu wewe, rudi rudi rudi, mimi niko milele na milele. Bwana akamwambia hiyo itawezekanaje? Akija malakul mauti waenda tu, hakuna namna ya kukataa kumwambia niongeze sekunde, dakika, isaa, hakuna. Mwambia huwezi kumzuia, siwezi kumzuia, akija lazima niende. Akamwambia basi kama huwezi kumzuia, ujue sharti la pili limekushinda, na ukikubali akutoe roho enda kwa Mungu wewe, enda kule uliofanya maasi akakuuliza. Kwa hiyo kataa. Bwana amwambia siwezi, amwambia la tatu, la pili limekushinda. Ukikubali akikutoa roho ukatiwa ndani ya kabri, wakija wale malaika wa maswali waambie msiniulize, mwauliza nini? Rudini mulikokujia, hapa hakuna namna ya kuuliza maswali. Bwana akamwambia sasa hilo ndo gumu kabisa, sikuweza kumkatalia Israeli, niko ulimwenguni na nguvu zangu, nitaweza kukataa kule katika kijishimo kidogo nimefukiwa, siwezi hata kutingishika. Hilo ni gumu kabisa. Amwambia manake ukikubali wakuulize maswali, maana yake umekubali kuhukumiwa, umekubali kuadhibiwa. Bwana kimya. Amwambia sharti lingine, siku kukipigwa parapanda watu watoke katika makaburi yao, wewe zuia mle mule, sema sitoki, kwa sababu ukitoka tu wenda kumjibu Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu maswali. Bwana akamwambia masharti yote mimi amenishinda. Sayyiduna Al-Hasan akamwambia basi yakimbie madhambi, usikurubie dhambi, kwa sababu utakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Mwenyezi Mungu asema inna nahnu nuhyil mauta, wafu wote tutakaowafufua ni sisi. Baada ya hapo, hapo mbele tunapata wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, tutaandika walichokifanya na tutaandika athari zao. Kuna vitu viwili hapo, kuna kuandikwa ulichokifanya, naktubu ma qaddamu, kisha kuna kuandikwa athari zao. Ni nini tofauti ya ulichokifanya na ni nini tofauti ya athari zao? Ni kana kwamba mwanadamu yuandikiwa mambo mawili, waandikiwa unaoyafanya, waandikiwa na athari zako, si unaoyafanya peke yake. Al-Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake ya Tafsiru al-Quran al-Azim asema hii aya fihi qawlani lilmufassirin. Katika naktubu ma qaddamu wa atharahu kuna kauli mbili. Wenye kufasiri ulama wamefasiri kwa njia mbili hapa mahali. Tafsiri ya kwanza, naktubu ma qaddamu ay naktubu a'malahum allati basharuha bi anfusihim. Katika kipande cha kwanza, naktubu ma qaddamu, tutaandika matendo uliyofanya wewe mwenyewe. Ulitoa sadaka kwa mkono wako, ndio naktubu ma qaddamu. Ulijenga kisima kwa uwezo wako, ndio naktubu ma qaddamu. Uliswali kwa nguvu zako, ndio naktubu ma qaddamu. Ulisaidia wasio na uwezo kwa uwezo wako, ndio naktubu ma qaddamu. Yale uliyoyafanya wewe mwenyewe, ndio hichi kipande cha kwanza, naktubu ma qaddamu. Ulifanya nini wewe mwenyewe, sio ulichofanyiwa. Wa atharahum, anasema katika kauli ya kwanza, maana Na uliacha mabaya utalipwa mabaya. Hii ni kauli ya kwanza ambayo ameifasiri al-Imamu, ameielezea Imamu Ibn Kathir katika tafsiri yake. Anasema, na hii ina dalili katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema, man sanna fil islami sunnatan hasana, ukifanya mwendo mwema ukafundisha watu mambo mazuri. Yani kuna mtu amesikia akisoma Qur'an kwa sauti nzuri, akaulizwa, wewe hiyo Qur'an ulisomeshwa na nani? Mimi nilisomeshwa na fulani. Basi wewe ndio man sanna fil islami sunnatan hasana, umeacha kitu kizuri. Hadithi yasema ukiacha kitu kizuri utalipwa wewe kwanza, falahu ajruha wa ajru man amila biha, na ukiacha watu wakapata baadaye bado utalipwa. Ndio imeingia ile naktubu ma qaddamu wa atharahum, ulifanya wewe utalipwa, na ukaacha baadaye watu wakakuta bado malipo yanakuingilia kule uliko, ikiwa ni mazuri ni mazuri. Na ndio ukasikia kuna watu mpaka leo wana benki zao za dhambi kule waliko bado tu zinasoma, zinaendelea kujaa zile benki zao za maovu, kwa sababu alipoondoka aliondoka na ameacha ovu fulani liendelee. Mwingine benki yake ya mazuri yaongezeka, kwa sababu alipoondoka aliondoka na ameacha zuri fulani liendelee. Kisha Mtume akamalizia hadithi, na atakayeacha katika Uislamu mwenendo mbaya, wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'a falahu wizruha, dhambi unazo na dhambi za watakaokuja kufanya baadaye, wewe hupunguziwi na wale hawapunguziwi. Kila mmoja atapata ile jazaa au wifaqa, atapata malipo sawa sawa na vile alivyofanya. Hii ni tafsiri ya kwanza, ndugu zangu Waislamu, kwamba naktubu ma qaddamu ni yale uliofanya wewe mwenyewe, wa atharahum ni yale ambayo watu walikuja kukuta wewe umeacha wakaendeleza. Yakiwa mazuri utalipwa mazuri, na yakiwa mabaya utalipwa mabaya. Tafsiri ya pili anaeleza Ibn Kathir, naktubu ma qaddamu wa atharahum. Atharahum ni zile hatua unazotembea zinaandikwa. Watembea kwenda wapi? Mimi natembea naenda katika jambo la kheri. Kuanzia hizo hatua waandikiwa thawabu. Waenda wapi? Mimi naenda katika jambo ovu. Hizo hatua unazozitembelea tayari waandikiwa madhambi kabla lile ovu bado hujalifikia. Ndiyo maana ya waatharahum. Pale mwanzo tumeambiwa atharahum maana yake ni mambo uliyoyaacha watu wakapata, na sasa tutapewa tafsiri ya pili, atharahum ni zile hatua unazozitembea. Ndiyo alikuwa al-Imamu Qatada akisema, lau Mwenyezi Mungu, lau kana Allahu mughfilan shay'a, lau Mwenyezi Mungu yuwakuachia kitu fulani, yani yuwasahau, yuwasema mwache hapa, tumemsamehe. Lau Mungu angelikuacha katika kitu, asema angelikuacha katika hizi hatua unazotembea nazo hizi, Mungu angelikuacha akasema kuacha hizo, ametembea kwenda sehemu nzuri, ametembea kwenda sehemu mbaya, tumsamehe. Lakini asema Imamu Qatada, hata hizo hatua Mwenyezi Mungu haziachi, ingawaje upepo umeshafuta, Mwenyezi Mungu haachi. Umetembea ukamaliza, upepo ukafuta, Mwenyezi Mungu haachi. Asema ikiwa hizi zifutwazo na upepo, Mwenyezi Mungu kamwe hatoziacha. Atakwambia hii siku ulikuwa watembea si mbaya wewe, dhambi zake ziko. Ikiwa hizi Mungu haachi, basi asema hakikisha unapotembea kwenda, watembea kwenda sehemu nzuri, na athari unazoziacha hakikisha ni athari za mambo mazuri. Ikifuatiliwa hatua za gari yako, ni hatua zilitoka nyumbani zikaenda kazini, zikitoka kazini zikaenda mahali fulani kuzuru mgonjwa, zikitoka mgonjwa zikaenda mahali fulani kwenda kudonate, zikitoka hapo zikaenda msikitini, zikarudi nyumbani. Ziwe ni hatua nzuri ulizozifanya, sio zikifuatiliwa zile hatua zilipotoka kazini, kwanza kabla ya kufika nyumbani zilipita mahali, zilipotoka hapo mahali zikapita sehemu ya pili, zikifika nyumbani zikajidai zatoka kazini, kumbe Hakuna litakaloachwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio katika hadithi ya kuthibitisha kwamba ni kweli hatua zako zaandikwa. Katika hadithi Mtume alikuja kuelezwa kwamba kuna kabila laitwa Bani Salima, lilikuwa laishi mbali kidogo na msikiti, likaona watu wako karibu na msikiti, kukiadhiniwa wao wako mbele, kukikimiwa wao wako pale, sisi mpaka tutembee tutembee ndio tufike msikitini. Wacha tugure tuende pale karibu na msikiti ili kukikimiwa tuweze kufika mapema kama wale wengine. Wakagura wakaja karibu. Mtume akaambiwa, Rasulullah, Bani Salima hao hapo. Mtume akawafuata akawaambia, diyarakum tuktabu atharukum, kule kule musije huku, bakieni kule kule, kwa sababu zile hatua zenu mlizokuwa matembea nyinyi mlikuwa mkiwashinda hawa. Zile hatua zilikuwa zikifanya nini? Zikiandikwa wakati matoka moja mwandikiwa thawabu, mkuja huku mmepunguza, rudini kule kule, kwa sababu hatua zenu zinawaongezea thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuko katika umri mkubwa mzito. Hapa sote tulioko tuko katika mtihani, sote. Ambaye uko hapa yuwatembea ni mzima, huo uzima ni mtihani. Na ukiwa mgonjwa uko kitandani, uko kwenye mtihani vile vile. Ikiwa umepatiwa miaka 70, 75, mtihani, na ukipatiwa miaka 20 ni mtihani vile vile. Yaani namna tulivyo sisi tuko katika mtihani asubuhi na usiku, mchana na jioni, kila wakati tuko ndani ya mtihani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio wakati wa kupatiliza. Mtume sallallahu alayhi wasallama atuambia katika hadithi, siku ya Kiyama utakaposimama husongi mbele wala hurudi nyuma mpaka ujibu maswali manne. Umjibu Mwenyezi Mungu ndio utaweza kutembea kwenda mbele ama kwenda wapi. Na katika maswali manne, la kwanza, an umrihi, utaulizwa umri wako uliumalizaje? Wewe ulikufa, ulikufaje? Kufaje? Miaka mingapi tulikupa? Mimi niliishi miaka 30, ulifanya nini? Utakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, miaka 30 tuliokupa, kuna watu dakika 30 hatukuwapa, wametoka matumboni wakazikwa tayari, wametoka hata sauti hawakutoa tayari, wakatoa chini ya mchanga. Wewe tumekupa miaka 30, haukutuletea chochote, hakuna chochote ulichofanya. Tutakwenda kuulizwa na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio katika visa ambapo huelezwa sana va mtu kufanya ili baadaye mbele ya Mwenyezi Mungu aweze kwenda kujitetea. Ni kisa cha yule mzee aliyeonekana katika mji wa Makka, ambaye kazi yake pale Makka watu wasoma Qur'ani, huyu aleta tasbihi, huyu afanya nini, yeye kazi yake ni kwenda kuchota maji na kuja kuwatilia wale, ana kikombe kimoja, kuwatilia wale ambao wako pale katika msikiti, wako pale, amtilie mtu anywe, umetosheka bana, bado niongeze, amuongeze mtu anywe, amwache endelea kusoma Qur'ani, amfuate mwingine, buli likiisha aenda kuongeza maji, aje awaonyesha watu maji. Hana kazi nyingine. Kwa hiyo maana yake ni kwamba siku watu wakija kuhiji, siku watu wakiketi msikitini, na yeye ameshatangulia mbele za haki. Mtu pale alipoketi asoma Qur'an, kiu kikambana, atakumbuka, atasema kulikuwa na mzee hapa, saa hii singekuwa na kiu namna hii, alikuwa akitunisha maji. Mwenyezi Mungu kule aliko amrehemu, watu walikuwa hawapati taabu. Atamkumbuka. Hivyo ndivyo kuacha athari mzuri katika umri mchache tuliopewa. Mwanadamu hata apewe miaka 30, apewe miaka 70, ni nini hiyo? Ukiulizwa miaka ulioishi waichukuliaje, waweza kutuelezea kila siku moja moja ulifanya nini? Hukumbuka utasema kama nimelala nikiamka naambiwa mimi na miaka 80. Utaona kama ni hivyo, kumbe ilipita ule umri. Ni nini umri wa mwanadamu? Si lolote, si chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Tuko katika umri, ndugu zangu, wa kupatiliza, na ya kuzungumzwa ni mengi kabisa, lakini kwa sababu ya dhiki ya wakati na kwa sababu wakati huu haupendi Mazungumzo mingi, dakika zikizidi huwa kuna ile tashwishi kidogo kwamba khutba haipandi tena vizuri. Insha Allah taala tutakoma kwa haya tuliyozungumza. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.